Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana mamangu mcha Mungu. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Natumaini ya kwamba unaendelea vizuri. Amen. Leo tena ni siku njema, ni siku ya baraka, na tutaendelea na kutiana maarifa. Kutiana maarifa. Leo tutazungumzia kuhusu makundi ya wanawake. Kuepuka kundi lisilo kufaa mwanamke. Mwanamke, epuka kundi au epuka makundi yasiyokufaa. Makundi ambayo hayana maana kwako. Kundi ambalo halikujengi. Kundi ambalo halikupeleki mahali pazuri. Wanawake wengi tumeingia katika shida nyingi kwa sababu ya makundi ambayo tumejiingiza ndani. Wanawake wengi tuna shida kwa sababu tulijiingiza katika makundi fulani ambayo hatukutakiwa kujiingiza humo. Kuna kuta makundi mengi tumejiingiza humo yanatubadili tabia taratibu. Tunajikuta tunabadilika tabia taratibu bila kutambua. Katika ndoa zetu tunakuta mwanamke anaanza kubadilika taratibu. Yaani jinsi mume alivyomtambua mke wake, baada ya muda anashangaa mwanamke anaanza kubadilika pole pole. Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 na mstari ule wa 33, nasema ya kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Amen. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hiyo ilikuwa ni Wakorintho wa kwanza mstari ule sura ya 15 na mstari ule wa 33. Mazungumzo mabaya. Hakuna kitu kibaya kama kusikia kitu. Mama mwenzangu, hamna kitu kibaya kama kusikia kitu au kuambiwa kitu. Kama kitu haukitambui au kama hujui kitu, huwa kikusumbui sana kama kile ambacho unajua. Yaani kama masikio yako hajasikia habari fulani, hiyo habari haitakusumbua kama vile ukiisikia. Kwa mfano, mwanamke, wewe na mume wako mmekaa chini mkapanga mpango yenu, mkajadiliana ya kwamba mwaka huu tufanye kazi, tujinyime ili tufikie malengo haya. Kwa mfano, mnajipangia malengo kwamba mwaka huu na sisi tuwe na nyumba yetu, ili maisha ya kupanga tuondokane nayo. Kwa hiyo na mume wako mmejipangia malengo kwamba mtajinyima, lakini mfanye akiba ili mwaka kesho na nyie mfike mahali. Halafu wewe mwanamke una kundi lako la wanawake ambalo wao kila weekend ni sherehe. Kila weekend wanapanga leo tunaenda wapi? Kila weekend ni tutavaa sare gani? Kila weekend, yani wao ni mawazo yao ni kupangilia mipango ya kustarehe. Na kwa sababu unakaa nao kila wakati, watakuwa wanakuambia maneno. Yaani wewe ni mjinga bwana. Huyo mwanaume ambaye unakataa kufurahia, huko anakukua, unajua yeye huko anafanya nini? Mwanaume kwani unatembea naye, anakwambia ameenda kazini, huko kazini, unajua yeye anakuwa anafanya nini huko na wanawake wa kazini kwake, wa ofisini kwake. Bwana we, maisha haya ni mafupi, hebu enjoy.
Tayari sumu imeingia katika akili. Mumeo akienda kazini akachelewa, hataki kupigia simu kwamba nina dharura upo kazini. Mwanamke hautakubali kwa sababu tayari ushaambiwa kwamba upo kazini, mume wako unajua anafanya nini na wanawake wako ofisini kwake. Tayari utakaa unawaza kwamba amechelewa, hivi yuko na starehe huko na hawa wanawake wako ofisini kwake. Kwa hiyo hivi ana starehe huko kazini na hawa wanawake wa ofisini kwake, ngoja na mimi nikastarehe na rafiki zangu. Unaanza kufanyia kazi yale ambayo umeambiwa, na polepole unaanza kubadilika, na hatimaye sasa mume wako pia na yeye atakasirika, na tayari amani humo ndani inatoweka, na yale malengo ambayo mlijifanyia, yale malengo ambayo mlipanga wewe na mume wako hamtoyafikia, kwa sababu umeruhusu hilo kundi lako likuingie akilini, hilo kundi lako uliruhusu likuingie katika masikio, likaharibu mwelekeo wako. Mwanamke, Mungu atuhurumie sana. Epuka makundi, epuka kundi ambalo halikufai, kundi ambalo linakutoa katika hofu ya Mungu na uwepo wa Mungu. Mama yangu mcha Mungu, hilo kundi halikufai. Sisemi ya kwamba usiwe na marafiki, hapana, lakini nasema ya kwamba kundi ambalo unatumia nalo muda wote, kundi ambalo linakuweka nje ya makusudi ya Mungu, hilo kundi mama yangu sio la kwako na halikufai. Mithali 13 na mstari wa 20 nasema ya kwamba enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Baadhi ya makundi ya wanawake ambayo wanakuwa wanafundishana, tunaambiana ya kwamba hatuhitaji mwanaume ili kuishi. Mwanamke kwa Ulaya, una kazi zako, una shughuli zako, kwa hiyo haumhitaji mwanaume ili uishi. Alafu ne mwanamke mcha Mungu unakaa chini unasikiza maongezi kama hayo. Kesho ndani kukiwa na tatizo fulani kidogo tu, yale maneno ambayo uliambiwa na rafiki zako kwamba mwanaume haumuhitaji ili uweze kuishi, yataanza kukaa akilini mwako, yataanza kukuzunguka kwenye akili, utaanza kuyafikiria na kuyawaza, ni kweli, kwani sina kazi yangu? Kwani sinajiweza hivi huyu mwanaume, kwani mimi namuhitaji? Ndo nakuta tayari polepole yale maongezi yanaanza kuharibu tabia njema ambayo ilikuwa ndani yako. Ukute ile roho ya uvumilivu ndani yako inaanza kupotea. Ukute taratibu ile hali ya kumchukulia mwenzako kwamba nini ni mwanadamu anakuwa na udhaifu inaanza kupotea. Halafu ile roho sasa ya kujikubali kwamba na mimi si ni mwanamke, sina kazi yangu, sina uwezo wangu, nina hela yangu, kwani mimi namuhitaji? Ukuta ile roho inaanza kupanda, na kama Mungu haingilii kati, huwa mara nyingi hiyo roho inapelekea kutengana. Na bila kuangalia mwanamke, unakuta haya maneno unayafanyia kazi. Na huku wale ambao wanakuambia kwamba mwanaume hawamuhitaji, ndo wale wanawake ambao kila siku wako wanasumbua wanaume wa wake za watu. Mwanamke alimwacha mume wake kwamba hamuhitaji, lakini kesho yake kesho kutwa anapiga simu kwa mume wa rafiki yake, naomba msaada huu.
nina shida ya hiki, labda unisaidie. Lakini anasema ya kwamba huyo mwanaume anaita ana mke, na huyo mwanamke anaishi kwa maisha ya kumvumilia mume wake. Na wale wanawake ambao waume zao ndio kila siku wanaitwa, na wao pia wanaumizwa kwamba waume zao sasa wanatumiwa na rafiki zao. Kwa mwanamke mwenzangu, kuna makundi ambayo yanaongoza katika uharibifu. Kuna makundi ambayo yanaongoza katika uharibifu. Tembea na wale wanawake ambao unaona kwamba mnaongozana katika njia moja. Maandiko yanasema ya kwamba enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Jitambue wewe ni mwanamke wa aina ipi. Wewe ni mwanamke mcha Mungu. Makundi ya maneno ambayo hayajengi, ya maneno ambayo hayana hofu ya Mungu ndani yake. Mwanamke mwenzangu, hilo kundi linakuwa sio lako, halikufai. Hilo kundi linakupeleka katika njia ya upotofu. Utajikuta taratibu unaanza kubadilika, polepole unabadilika bila kujua, na baadaye unaenda kuzaa matatizo katika ndoa yako. Mama yangu mcha Mungu, chagua kundi njema, kundi ambalo litakujenga, kundi ambalo litakwambia, mama mwenzangu, embu simama, pigana katika maombi, ushindi ni wako. Kundi ambalo litakwambia, mama mwenzangu, kumbuka mama Abigaili alimuokoa Nabali mwanamume mpumbavu. Na wewe mama yangu simama, embu pigana katika maombi, na wewe utashinda. Kundi ambalo linakusaidia kupeleka mzigo mbele za Mungu. Amen. Lakini kundi ambalo linakutoa karibu na uwepo wa Mungu, mama yangu mcha Mungu, hilo kundi halikufai na hilo kundi sio la kwako. Kimbia haraka sana. Mungu tusaidie sana, tuwe na hekima. Mungu atujaze hekima na busara ili tukapambanue ni kundi lipi ambalo linatufaa, ni makundi yapi ambayo yanatufaa. Amen. Mama yangu mcha Mungu, ubarikiwe sana. Mpaka hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu. Amen.